Haleluya makutano! Hebu piga makofi kwa Bwana Yesu. Nikwambie habari njema ya ufalme wa Yesu Kristo.
Yes.
Hatutaionea haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye.
Yes. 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 Yes.
Lakini sikiliza nikwambie, baada ya kusikia haya, watumishi wamekuambia kinachohitaji kwako ni kuchukua hatua.
Yes.
Sikia neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia ule mlango wa 33 mstari wa kwanza, asema neno la Bwana likamjia Yeremia kwa mara ya pili, akiwa amefungwa katika uwanja wa walinzi.
Yes. Yes.
Akasema, mimi ni Bwana nimefanya hivi kwa jina langu, lakini niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua.
Yes. Na magumu usiyojua.
Sikiliza mteule wa Bwana, ukiwa katika kifungo, shauri sio kulialia, shauri ni kumwita Bwana ili aitike, akuonyeshe njia mahali palipokuwa na njia.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe ndiye wa kwanza kujishughulisha, halafu Mungu ndipo anapoanza.
Yes.
Ndio maana nasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana.
Ndiye mwanadamu natoka kwa Bwana.
Hatua yoyote ya mafanikio inaanza na wewe, halafu Mungu ndipo anatimiza ukuu wake ili apate kutukuzwa.
Yes.
Kwa maana hiyo, ukiwa katika kifungo, usipomwita Bwana wafa wewe, usipomwita Bwana waangamia wewe.
Yes.
Mwite Bwana katika tabu yako, atakufunulia, atakuonyesha njia mahali pasipokuwa na njia.
Yes. Yes.
Yale ambayo wamesema watu ni magumu, lakini kwake Bwana anasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yanawezekana.
Kwa Mungu yanawezekana.
Yamkini umetabiriwa na madaktari kwamba ugonjwa ni wa kufa, lakini sikia neno la Bwana leo linasema kwamba hutakufa bali utaishi. Ni pale ambapo utamwita Bwana kwenye shiki yako. Wana wa Israeli anasema nalimwita Bwana na akaniponya na shida zangu. Unapomwita Bwana anakuponya. Ukinyamaza kimya unaangamia. Hawezi akakusaidia bila kupaza sauti. Oh, hata Bartimayo akamwita Bwana Yesu, angelikaa kuomba omba, angelikaa kuomba omba pale, asingemwita Bwana kwamba Bwana niokoe, angelibaki pale pale.
Yeah.
Mpendwa, nakusihi jioni ya leo, ni muda umefika kwako, ni saa imefika kwako, umeteseka vya kutosha.
Yeah.
Yesu anakuita, Yesu anakuhurumia. Anachohitaji kwako umuite yeye aitike. Yeye sio dikteta awezaye kuingilia katika mambo yako, lakini unapomwita unasema Bwana, mimi siwezi, yeye anaitika, anakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua.
Yeah. Amen.
Haleluya, haleluya. Chukua hatua, mteule wa Bwana.
Amen.
Hii ni saa imefika kwako. Ujumbe huu hauji bure, ni saa yako. Ilifika wakati hata kipindi kile cha Amosi alipokuwa anapita akatabiri juu ya Yeroboamu kwamba atakufa na mke wake atachukuliwa kuwa kahaba, lakini watu wakachukia, wakaenda wakasema, Amosi anaeleza habari ambazo kwa kweli zinaondoa uvumilivu kwetu, zinaondoa stamina kwetu. Lakini wakafika wakati wakamfukuza katika ile mipaka, wakasema nenda katabiri kule.
Yes.
Lakini sikia, Amosi akasema mimi ni mchungaji tu na mtunzaji wa mikuyu, nimekuja kwa sababu Bwana ameniambia, kama sisi tunavyowaambia kwamba waganga msipotubu mtakufa, msipookoka mnaenda jehanamu.
Yes. Yes.
Saa ya Bwana imefika.
Yeah, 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 yeah.
Ikafika wakati wa njaa na kiu, si kukosa maji wala kukosa chakula, ila ni kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kama utasema mimi sina furaha tena, kipindi utakapotia jua hata bila kupenda, kipindi utakaponyeshewa mvua hata bila kupenda, changamka ingali na maamuzi. Haleluya, haleluya.
Yes, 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 yes. Chapa makofi, chapa makofi kwa Bwana. Hayo makofi yakawe ni kishindo katika kambi za adui. Hayo makofi yakawe ni kishindo katika kambi ya wachawi. Hayo mapigo ya makofi yakawe ni kishindo kwa adui zako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana aonekane akipigana nao wanaopigana nawe. Bwana aonekane akishindana nao wanaoshindana nawe, akipigana nao.
Wanaopigana nawe, akiwataabisha, waaibishwe, wafedheheshwe wanaokuzulia mabaya, waaibishwe, wafedheheshwe wanaokuzulia mabaya. Nasema tena, waaibishwe, wafedheheshwe wanaokuzulia mabaya. Bwana apigane upande wako, Bwana apigane na watesi wako. Chukua hatua leo ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uone namna atakavyokupigania, uone namna atakavyokutetea, uone namna atakavyokushindia, uone namna utakavyoshinda vita, uone namna utakavyoshinda magonjwa, uone namna utakavyoshinda umasikini, uone namna utakavyoishinda hasara. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Ruhusu Yesu akutawale na atawale ulivyo navyo. Ruhusu Yesu atawale mifugo yako, atawale watoto wako, atawale mume wako, atawale mke wako, atawale vyote ulivyo navyo. Ukimruhusu yeye umepata yote, maana Yesu ni mambo yote ndani yao.
Yote.
Ukimpata yeye umepata. Kuna mahitaji unahitaji lakini umeshindwa kuyapata, lakini ukiwa na Yesu utayapata kirahisi. Kuna mambo umehitaji kufanya lakini umeshindwa, nikuhakikishie ukiwa na Yesu mambo yote yanawezekana kwake. Yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Yesu yanawezekana. Ndio maana kuna wagonjwa wamekuja kwenye mkutano hao na wamepona, wameumwa matumbo muda mrefu na wamepona, wameumwa vichwa muda mrefu na wamepona, wamekuwa wakiteswa na adui shetani kwa muda mrefu, lakini Yesu amewaponya na kuwasaidia.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio.
Ninakuita leo, njoo mwana wa Mungu, njoo, njoo leo upate msaada kwa Yesu, njoo leo upate msaada kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu, liko tumaini, liko tumaini. Mtu wa Ibumila, kama unanielewa sema fire.